Karibu tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo ni sehemu ya pili ya kipindi chetu kilichoanza wiki iliyopita, na kipindi hiki basi kilikuwa kinazungumzia utalii wa utamaduni, utalii wetu tulionao nchini Tanzania, na tuko katika mkoa wa Arusha na eneo hili la Mto wa Mbu ambapo tumekuja kuangalia utalii wa utamaduni unaopatikana katika eneo hili. Mpenzi mtazamaji, najua tu uliona vitu vichache, na siku hii tena nataka uendelee kuangalia vitu ambavyo Tanzania yetu inajivunia, historia tulionayo na ambayo tunatakiwa tuikuze na kuiheshimu. Watalii wamekuwa wakija wengi sana na kuhakikisha kwamba wanaona vitu mbalimbali na wakienda kuvitangaza, lakini na sisi vile vile tuna uwezo wa kuja kuviona kwa sababu ni vitu vyetu na ni historia yetu. Basi uongozane nami tuweze kwenda kuangalia utamaduni wa vyakula mbalimbali ambavyo vinapikwa, ambavyo baadhi ya wananchi, baadhi ya wanawake wameendelea kukuza utamaduni na kuonyesha vitu gani ambavyo vinapatikana katika mji wetu huu na katika nchi yetu ya Tanzania. Vile vile tutaweza kwenda kuona baadhi ya maeneo, hasa kituo cha watoto yatima ambapo watoto hawa wamekuwa wakilelewa na watu wengi wao wakiwa watalii, niseme wakitoa misaada, wakienda kuwatembelea. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani utalii huu ambao tunauzungumzia unaenda kuleta maendeleo, kusaidia watoto wenzetu. Kama mnavyoelewa, kipindi hiki ni cha jamii. Tukienda mahali kokote lazima kipindi chetu kijibu swali la je, Tanzania hii na kipindi chako kimesaidia nini? Mtazamaji, basi ongozana nami uweze kujionea mambo haya katika eneo hili la Mto wa Mbu na ufurahie utamaduni wetu wa Kitanzania, na sisi wote tuwe kitu kimoja katika kuhakikisha maendeleo, sio tu kwenda kufanya kutembea nje ya nchi au kuangalia vitu vingine, hata utalii wa utamaduni. Utamaduni wetu ni historia yetu, nitarudia tena, na tutawasikia baadhi ya viongozi ambao wanafanya kazi katika bodi hii ya utalii kupitia cultural program wakituambia mambo mbalimbali ambayo mtataka kuyajua yaliyokuwa yakizungumzwa na baadhi ya watu. Ongozana nami.
Watalii wanapokuwa wakifanya ziara zao katika vituo hivi, pamoja na mambo mengine, hupata fursa ya kutumia vyakula vya asili vya makabila ya sehemu wanazotembelea, vyakula ambavyo huandaliwa kulingana na tamaduni za watu wa eneo husika, kama ambavyo Hois ambaye alipata fursa ya kuzungumza na mmoja ya wakina mama hao ambao wamekuwa wakijipatia kipato kwa kupika chakula cha asili kwa ajili ya watalii wanaofika katika vituo vyao.
Mimi naitwa Sipora Pinieli, Mama Pinieli.
Mama Piniel.
Ya, najitambulisha kuwa Mama Pinieli ndio jina kubwa linalofahamika.
Na umeanza kufanya lini shughuli ya chakula cha unachopika, na ni chakula gani? Unaita tunasema chakula cha utamaduni, si ndio?
Ndio.
Umeanza kupika kufanya hii shughuli lini na ilikuwaje ukaingia kwenye shughuli kama hii?
Chakula hiki tumeanza polepole tukiwa na kijanangu anaitwa Weasley.
Weasley.
Tukiwa mwaka 2002 tulianza pole pole kupata kampani ya mzungu mmoja wakati hilo ikianza. Tukapata nguvu moja ya mzungu mmoja alikuwa Mjerumani. Ndiye alituwezesha kwa jamani, kuna kitu kule kwetu kinaitwa utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Akisema kitu kama hiki kinawezekana kufanyika kwa mtu yeyote ambaye tutakayempata, tutakayeshirikiana naye, tunaweza tukafanya kazi hii.
Kwa hiyo ukaamua kuanza shughuli ya chakula.
Basi tukaanza polepole. Mzungu yule alikuwa anapenda sana chai ya kahawa.
Chai ya kahawa.
Kahawa. Alikuwa anapenda sana chai ya kahawa na chakula alichokifurahia kilikuwa ni makande. Alikuwa anapenda sana makande na chai ya kahawa. Basi polepole hivyo akasema basi sasa narudi nyumbani. Ila narudi kutangaza nyie watu wawili kwa je, hii kazi nitafanikiwa? Mara ya kwanza tulipata wageni hawa wawili.
Na mnafanyaje kazi na Mto wa Mbu Cultural Tourism hapa Mto wa Mbu?
Kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano mmoja. Endapo kama Weasley ni kama sehemu moja ya mtangazaji wetu na ndiye tunaye mkubwa wetu.
Weasley.
Tunaifanya chini ya uongozi wa Weasley, ndiye mkubwa wetu na ndiye mshirikiano wetu mkubwa sana.
Ambaye yeye yuko wapi sasa hivi?
Yuko kwenye ofisi ya tourism ya Mto wa Mbu.
Ya hiyo ya Mto wa Mbu. Mafanikio ambayo umeyapata mama kwa miaka yote 12 umekuwa ukifanya hii shughuli ya chakula cha kitamaduni.
Chakula cha kitamaduni kimenipa nguvu moja ya kutangaza nchi yetu ya Tanzania kwanza.
Kwa na sisi hata sisi wamama Tanzania tupo, tunaweza hata tukapika makande, tukapika ugali na ukalika. Tusiwe nyuma sana. Ndio maana nikaona kuwa inawezekana, maana ungenikuta miaka hiyo nilikuwa na kanyumba kadogo ambapo unaingia chini hivi na vimbuzi vyangu. Lakini mzungu yule hakujali maisha yetu ya Tanzania. Ndio maana ukanikuta nikaweza kufumua hiyo nyumba. Ndio maana ukaweza sura hiyo nikaiweza kuitengeneza kupitia hapo.
Kwa sababu ya biashara hii ya chakula cha kitamaduni.
Shughuli ya biashara hii ndio imeniwezesha kuvuka malengo.
Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano, nilikuwa na watoto 6, mmoja alifariki akiwa mwalimu.
Na wako wapi?
Watoto wawili wako shuleni. Sasa hivi mmoja anamaliza chuo Dodoma, huyu mwingine yeye ni mfanyabiashara tu hapo nani Arusha. Yamezama sana kwenye shughuli za kujitegemea.
Na nani anawalipia watoto shule?
Ni mimi mwenyewe nawalipia, najitahidi sana kubana kale kanakobakia nampeleka shule.
Hebu waonyeshe Watanzania vyakula ambavyo unatengeneza na utuambie ni kitu gani hasa ambacho wewe ambacho kina utamaduni tofauti na vyakula vingine. Kwa sababu naona pale unatengeneza wali.
Ndio.
Sasa ukisema utamaduni ni kwa jamii mbalimbali au ni mkoa fulani au ni kabila fulani ambalo limechukuliwa kuwakilisha makabila mengine ama ni nini?
Kuku niwakilishi.
Vyakula hivi vyote.
Hapa hivi vyakula ni vyakula vinavyolimwa maeneo yetu ya hapa Mto wa Mbu na maeneo kama wa Mto wa Mbu. Bamia tumelima hapa Mto wa Mbu. Sasa mimi kitu ninachojivunia kukitangaza sana ni sehemu yangu moja ya makande, asili yangu ya Kipare.
Ya makande. Ah, we ni Mpare.
Mi ni Mpare. Alafu ukinigusa kwenye mhogo ndio penyewe.
Samaki mbona hukuweka? Au samaki sio asili ya
Samaki ni asili yangu kabisa, ila nilikosa mvuvi ndio maana iko pale ziwani. Ni asili yangu kabisa, ndio maana nikapenda kuwafuga tena.
Lakini tuongelee watalii wanaokuja hapa. Hao watalii ni wa aina gani? Wengi wao wanatokea wapi kwanza?
Watalii wengi kama sasa hivi, juzi tulipata Waisraeli 4. Kipindi kimoja tulipata, sasa hivi tumepata China imetuunga mkono sana. Inaonyesha kuwa kweli sasa hivi mna ushirikiano mkubwa wa kutangaza nchi yetu. Tunao Jerumani sasa hivi nao wameamka kutuunga mkono mkubwa sana. Mataifa makubwa ambayo yalikuwa yanatuunga mkono sana ni Marekani. Ndio ilikuwa na nguvu sana, lakini sasa hivi naona kuwa kila taifa sasa linaamka kuwa na ushirikiano na sisi.
Na chakula gani ambacho watalii wameonekana kukipenda zaidi kuliko vyakula vyote? Yaani wengi, miaka yote 12 lazima kuna chakula unajua kabisa hapa kisikosekane.
Yaani chakula ambacho kisikosekane kabisa, upike vyote usikose. Nafuu ukanyima wali ukanyima nini. Lakini ndizi inayoitwa ndizi ya kukaanga na ndizi ya kupika na mchicha na makande. Kama Marekani anapenda sana makande na Muitali wanapenda sana makande. Kwa ni sehemu moja yale siyaachi. Wanapenda sana makande.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo katika kufanya hii biashara?
Changamoto kubwa niliyokutana nayo ni pale uongozi kutokuelewa, uongozi hususani watendaji na wenye viti tulio nao, kuelewa hii kazi naifanya sio mimi, naitangaza nchi yangu. Yeye anakuambia hizo kazi ni za Mama Piniel na wazungu wake. Ndio changamoto kubwa anazozipata, maana kuna sehemu kama asilimia inayobaki. Wakati tumeanza na yule mzungu anaitwa Christina, alivyotukubalia kuwa kazi hii sasa jamani nakabidhi, alisema pasenti kubwa ielekee mnachokibakiza kielekee kuunga wanafunzi shule, mradi kama shule kama kuangalia watoto ambao maisha magumu, hebu jaribuni kuwapushi na waone maisha bora. Lakini hii sehemu inakuwa ngumu kupitia kwa watendaji,
Kwa nini?
haiwafikii kama makadirio yetu yalivyokuwa,
Hela haiwafikii watoto
haiwafikii walengwa.
walengwa. Kwa hiyo mnachangia, kuna pesa mnazochangia jamii.
Haiwafikii walengwa. Kuna sehemu kubwa sana tunayobakiza pale. Kama mimi nitapata shilingi 10,000, lazima haka katano nitakatwa pale ofisini kakulinda kama itatokea mwanafunzi aidha kwenye nani ofisi za kijiji kuna tatizo fulani, inabaki pale. Lakini unakuta hawawaambii wananchi kuwa tourism imepata nini. Hiki kitu imeshindikana kuwa wazi kuwa tourism nayo inachangia nini.
Lakini ukitaka kujua wewe kama mmoja wa wajumbe, Unajua habari ya tourism, habari ya maendeleo ya watoto mnaochangia, maendeleo ya jamii.
Mimi naweza kuelewa kuwa ngapi, lakini sasa endapo, maana mwenye majukumu makubwa pale anayeweza kuiwasilisha hii shule ifikie walengwa ni mtendaji.
Ni mtendaji.
Ni mtendaji. Maana ikishafika ndiye anasaini kuwa mwaka huu tumepokea kiasi fulani kutoka tourism. Je, imefika yale malengo tuliyokusudia? Ni hapo unakuta hakipo pale.
Ni kwa maana hii, Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na jukumu la kuanzisha programu maalum ya utalii wa kitamaduni ili kuwashirikisha moja kwa moja wakazi wa maeneo mbalimbali ambayo utalii huu hufanyika. Pia bodi hii imekuwa na mkakati mbalimbali wa kuwezesha wakazi hao kuhakikisha wanaboresha utoaji wa huduma kwa watalii wanaokuja kuwatembelea. Elirehema Maturo ni mratibu mkuu wa programu ya utalii wa kitamaduni ndani ya Bodi ya Utalii nchini.
Kwenye uwezeshaji tuna mpango wa kuendelea kuwawezesha zaidi, kuwafanyia mafunzo katika nyanja mbalimbali za utoaji huduma, ikihusisha mambo ya huduma za vyakula, mambo ya sanaa na actually kuwasaidia zaidi kwenye maeneo mengine ya masoko, kuwafundisha wao wenyewe pia waweze kuuza zile bidhaa zao nje ya nchi. Lakini pia tunawaunganisha kwenye masoko, kwa mfano masoko kama Karibu Fair, lakini pia tuna maonyesho mengine ambayo tunaanzisha sisi kama bodi ya utalii yanaitwa Swahili International Tourism Expo, pia tunawaunganisha kule. Lakini pia tuna jarida ambalo tumeliandaa maalum lenye vikundi hivi vyote, na jarida hili tuna print copy hadi 10,000 kwa mwaka, na tunaisambaza kwenye maonyesho yote ya kimataifa yanayofanyika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Naam, na hii pia ndio njia pekee ya kuwatafutia pia masoko.
Ndivyo. Yeah.
Tuongelee fedha za miradi ambazo wana vikundi hawa katika vikundi hivi tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti ya nchi, baadhi yao wamekuwa wakilalamika kwamba pesa wanazotozwa kwa ajili ya maendeleo ya jamii hazifikii jamii zihusika. Hili mnalizungumziaje?
Kimsingi ni kwamba kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii iliandaa mwongozo wa namna ya kuanzisha na kuendesha shughuli za utalii wa utamaduni Tanzania, na ndani ya mwongozo huu kuna taratibu za namna ya kukusanya hiyo hela inaitwa development fee kwa ajili ya vijiji kule ambako utalii unafanyika, na fedha hii imetengwa kabisa maalum kwa ajili ya miradi ya maendeleo ndani ya kijiji. Na maamuzi ya namna ya kutumia ile fedha ni kwamba kamati ile ya maendeleo ya kijiji ndio inayoamua namna gani fedha zile zilizochangishwa kwa ajili ya kusaidia maendeleo katika vijiji vyao namna gani itumike. Kwa cha msingi hapa kinachotakiwa kufanyika ni kuwajengea uwezo zaidi wana vikundi wenyewe pamoja na viongozi wa serikali za vijiji na watu wote wanaohusika katika lile gurudumu la maendeleo katika ngazi ya kijiji, ili waweze kujua namna nzuri zaidi ya kutumia fedha hizi kwa ajili ya maendeleo zaidi.
Tuongelee changamoto nyingine ambayo walizungumzia baadhi ya wanavikundi ni kuwa na hati miliki. Nyie kama wahusika wa hii programu mnahakikishaje kwamba wanapata hati miliki kusudi kazi zao zisiwe zinaenda kunakiliwa na kuuzwa kila mahali?
Kimsingi tuna mpango wa kuendelea kuwasaidia kukutana na wataalamu ambao wanahusika na mambo ya intellectual property rights na kuangalia namna gani haswa hawa wasanii wanaofanya kazi labda za kuchonga au kuchora kazi zao zinaweza zikawa na hiyo hati miliki.
Naitwa Charles Luoga, ni mkurugenzi wa shirika la ICA Tanzania, na kituo hiki kimeanza miaka 6 iliyopita.
Na jina lake kamili ilikuwa kinaitwa,
Kinaitwa Makao ya Watoto Majengo. Kilianza miaka 6 iliyopita na ilikuwa ni juhudi za wananchi binafsi katika kijiji ambao walikusanyika na walianza kusapoti baadhi ya watoto. Kulikuwa na watoto takribani 10 na baadaye waliendelea mpaka kufikia 26.
na ni watoto wa aina gani ambao kijiji kiliamua kufanya maamuzi ya kuwatafutia mahala pa kukaa?
Tunasema kwamba ni watoto katika mazingira hatarishi. Kuna watoto ambao ni yatima na kuna watoto wengine wanatoka katika familia ambazo hazina uwezo wa kuwatunza. Ni watoto wanaotoka katika mazingira hatarishi.
Na kimeanza miaka 5.
Miaka 6 iliyopita
Na kimeanza na watoto wangapi?
tulianza na watoto 26 na mpaka sasa tuna watoto 84 ambao wanaishi katika kituo, lakini kuna watoto wengine ambao tunawasapoti ambao wanaishi katika makazi yao, aidha wanaishi na mjomba, shangazi, bibi au babu. Kwa hiyo jumla tunasapoti watoto 132.
Kuacha malazi ni vitu gani vingine ambavyo mnasaidia watoto? Tuongelee elimu.
Tunapozungumzia elimu kwamba watoto wote wanapatiwa elimu na wamepelekwa katika shule ya English Medium. Watoto wote 79 ambao katika shule ya msingi wapo katika shule ya English Medium na wawili wapo sekondari, wawili wako shule ya Chekechea Nursery School.
Na wadhamini wakubwa hapa ni kina nani?
Kwa sasa hivi tunasema kwamba kituo kama kituo Majengo, kituo cha Majengo na kinadhaminiwa na Majengo Foundation ambao ni ushirika wa shirika la ICA Tanzania, Majengo Canada pamoja na Warren Majengo Foundation. Majengo Canada inatoka Marekani, Canada, na Warren Majengo Foundation inatoka Marekani. Kwa hiyo kwa pamoja ni kwamba tulianza kushirikiana shirika la ICA na watu binafsi, mmoja kutoka Marekani na mmoja kutoka Canada.
ICA ni nini?
Lakini tukaona kwamba inawezekana. ICA ni taasisi binafsi au isiyo ya kiserikali, nasema ni NGO isiyo ya kiserikali ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake mbalimbali katika eneo hili la wilaya ya Monduli na wilaya ya Handeni vile vile. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kukaa na watoto na kuwatunza watoto, kushirikiana na hao wadau ambao tumewapata kutoka Marekani na Canada, tukatengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba isiwe tu ufadhili wa leo na kesho. Kwa hiyo tulisainiana Memorandum of Understanding ambayo iliwezesha wenzetu kutoka Canada kuanzisha shirika linaloitwa Majengo Canada. Kwa hiyo ni shirika ambalo limesajiliwa na lina hadhi ya NGO katika nchi ya Canada, na Warren Majengo Foundation nayo ni shirika ambalo limesajiliwa na hadhi ya NGO katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana ili kuweza kuhakikisha kwamba hawa watoto sio kwamba ni mradi ambao utakuwa ni wa leo na kesho tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi commitment yetu ni kuanzia ni miaka 33 mpaka sasa hivi yani.
Nyumba za asili za makabila mbalimbali, bidhaa za asili zitokanazo na maziwa, pamoja na shughuli mbalimbali za kiasili ikiwemo ufugaji wa mifugo ya kiasili. Vyote hivi vimekuwa ni sehemu ya vivutio vikubwa na muhimu kwa wageni wanaofika kutembelea baadhi ya maeneo hayo.
Mimi mtangazaji naitwa Mama Ana Palanja. Nilianza hizi shule mwaka 1997.
Na eneo hili linaitwa nini? Ni tuko mkoani Arusha, lakini eneo hili ni sehemu gani ambapo watazamaji wangependa kujua?
Hapa niko kijiji cha Mulala, kata ya Songoro, wilaya halmashauri ya Meru.
Na utalii huu wa utamaduni ambao unatuonyesha mambo ya asili na utamaduni uliokuwepo enzi hizo na ambao unaendelea kuwepo hadi sasa hivi, sio tu katika eneo hili lakini pamoja na mikoa mingine. Wewe kama mmoja wa wadau wa shughuli hizi unazungumziaje utamaduni wa asili kwa sasa?
Ni kweli mimi naona utamaduni wa asili, kizazi hiki kimepoteza asili yao kwa sababu wanaigaiga mambo ya nje, wanaacha yale mambo ya kwao. Lakini kwa sisi hapa tunahamasisha, tunapitia maeneo mbalimbali kuhamasisha, mfano watoto wa shule, tukikutana nao kule barabarani tunawafundisha zile nguo wanavyovaa sio nzuri, wasiige mambo ya utamaduni wa watu wengine. Kwa hiyo tunadumisha ule utamaduni wa kwetu, na mgeni akija hapa ni lazima tumuonyeshe mambo ya utamaduni wa kwetu. Mfano amekuja hapa na kimini chake na kaptura, tunachukua kanga tunamvalisha mpaka wakati ule atakapoondoka. Tunamuonyesha asili ya kwetu.
Tumeona kuna mambo mengi ya utalii wa kitamaduni, lakini labda tuanze na swala zima la maisha ya utamaduni wa zamani wa Wameru, na utupe mfano wa nyumba ambazo tumezikuta hapo, waelezee Watanzania nyumba zilikuwaje na hadi tulipofikia siku ya leo.
Hapa hii mnayoiona hapa ni nyumba ya kwetu ya asili, na pia tunataka kuiweka ili na kizazi kijacho na kijacho kikute hii nyumba kwamba ndio tulianzia sisi na tumeishi kwenye hii nyumba. Hii nyumba inachukua vitu vyote. Hawakuwa na store ya kuweka vyakula nje, hawakuwa na mahali pa kumweka ng'ombe kwa sababu kwa ajili ya ulinzi. Walikuwa wanaishi na ng'ombe humo ndani, walikuwa wanaishi na mbuzi, kuku, vyakula. Yaani ni kila kitu walikuwa wamekusanya mahali pamoja ili kulinda na kuepukana na mambo ya wizi wizi.
Wizi kwa zamani walikuwa wanaiba, wanyama.
Walikuwa wanaiba sana. Ukimfungia ng'ombe nje asubuhi utamkuta. Hakuta ameshaenda, utajua amepanda au ameteremka. Kwa hiyo walikuwa wanajilinda kwa kutumia hizi nyumba zao za msonge hivi.
Labda tuonyeshe nyumba hii imepangwaje. Maanake mtu akiiona kwa nje ni mzunguko fulani tu ambao umewekwa wazi. Lakini tunajua hizi ndio nyumba ambazo babu zetu na mabibi zetu walikuwa wakiishi zamani na umekuwa bado ni utamaduni wetu. Labda utuonyeshe, waonyeshe watazamaji nyumba kama ilikuwa ina vyumba vingapi, labda watoto wa kike wanalala wapi, ng'ombe wanawekwa wapi?
Hii nyumba ilikuwa na vyumba, kuna chumba cha mama, ambacho kiko upande wa ukiingia ni kushoto. Kulia kwangu kuna chumba cha binti mkubwa ambaye tayari ameshaolewa, kiko upande huu, mlango wake uko kwa pale. Alafu pembeni mwa mama pale kuna chumba cha watoto wa kike ambao ni wakubwa. Hapa sehemu ya sebuleni kulikuwa na sehemu wageni wakija wanalala. Kwa upande huu hapa alikuwa anaweka, ndio walikuwa wanamjengea kuku hapa. Kwa pale ndani alikuwa anamfungia ng'ombe upande ule wa chini wa sehemu ya huyu mtoto wa kike. Alafu pale nyuma kuna nyumba, kuna sehemu ya mbuzi wanamfungia. Alafu juu kuna dari la kuhifadhi vyakula nini na kuni na kukaushia kuni. Kule mwisho kabisa kule na jiko liko hapo hapo. Hapo kwenye ile nguzo unayoiona ile pale ndio wanaweka masiga matatu. Ndio walikuwa wanapikia pale, na sehemu ya kupumzikia iko hapo tu, wanapanga viti hapo wanaota moto. Alafu kule mwisho mwa nyumba ile ya watoto kuna sehemu ya kuweka vyungu, yani vyombo vyombo tu walikuwa wanaviweka kule mwisho.
Kwa hiyo nilivyokuelewa kwamba hii nyumba ilikuwa ni ya mama na watoto wa kike. Kwa hiyo baba na watoto wa kiume walikuwa walali kwenye nyumba, kwa kuna nyumba nyingine.
Baba na watoto wa kiume wana nyumba nyingine nje
Lakini ng'ombe sasa, wanyama walikuwa wanalala kwa mama.
kwa mama.
Kwa nini kwa mama sio kwa baba?
Naona mama ndiye alikuwa mama ndiye tumseme yeye ndiye mwajibikaji mkubwa.
Mkubwa. Ikawaje sasa? Naona hapo ili ni jiwe la kusaga nafaka.
Ili ni jua la kusaga na nafaka ile hapo.
Kwa hiyo hivi vinu nini ndo vilikuwa kama mageti yenu?
Mashina ya kuwepo hiki hapa mashina ya kukoboa ya kuwepo, yani kila kitu wanatumia nyenzo zao. Kwa hiyo hapa kulikuwa na hii wanatongea, hii ni ya kahawa na hii hapa ni ya kukobolea mahindi. Hii hapa. Halafu hiki hapa.
Kahawa inanukia vizuri.
Ili hapa ni jiwe la kusaga
Na kusagia nafaka.
nafaka. Hii hapa ni ya kahawa. Hii hapa ni ya kukobolea, na hii hapa ya kusagia nani ulezi, na kuna ilikuwepo na jiwe la kusaga nani mahindi, unga walikuwa wanasaga tu wenyewe pia. Kwa hiyo ndio vitu walikuwa wanavitumia
Kwa hiyo tunaona baada ya miaka kwenda wakaanza na wenyewe kubadilika katika mifumo ya ujenzi.
kuelimika. Ndio wakatoka hapa, walivyotoka wakaja nyumba hii ni kubwa, hii inaonyesha sehemu zote vizuri.
Hebu labda utuonyeshe nyumba hii kubwa.
Hii ni sehemu, ni nyumba ya pili ambayo walihamia wakati ule wanaendelea kuelimika elimika, wakatoa kuwezeka mpaka chini, kawa wanawezeka juu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Utalii wa utamaduni unawategemea sana makampuni yanayobeba wageni na kuwapeleka maporini na kuwapitisha katika programu za vijiji. Serikali imesisitiza kwamba kila kampuni iangalie fursa, wageni wanapoenda Ngorongoro, Tarangire, Tanapa au sehemu zingine, wawasimamishe kwenye kijiji cha Wamasai, waangalie dansi za kimila za Kimasai, watembelee shule za misingi, waone wanafunzi wanaposoma, wajaribu kwenda katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Na tunawapeleka sasa hivi kwa maeneo ya Wahadzabe, maeneo ya Barabaig, nimesema Wamasai tayari, lakini na makabila mengine kama Wairaq, Wameru, Wachaga. Kila kabila katika Tanzania lina mila, na sisi tunasisitiza kwamba ukuaji wa utalii wa utamaduni ndio unaofurahisha zaidi, kwa sababu watalii wengi wanatuambia wanyama ni hao hao ameshawaona, lakini angependa sasa apate experience ya maisha ya watu. Tunaalika sasa hivi wanafunzi wengi sana katika jumuiya ya Ulaya na tutaendelea kuwapata kwa sababu wanafunzi wanatusaidia kujenga utamaduni wa watu kuipenda nchi yetu. Hilo litaendelea. La pili, serikali inashirikiana na TATO. Nimetangaza juzi kuanzisha rasmi Swahili International Tourism Expo itakayofanyika mwezi wa 10 jijini Dar es Salaam, na nitawaalika mawaziri wa mataifa mbalimbali wahudhurie. Tunawaalika tour operators wakubwa duniani wahudhurie, na tumewaalika TATO wote wanachama wahudhurie, waweze kuifanya Swahili Expo kuwa ni moja ya maonyesho makubwa ya utalii katika bara letu la Afrika.
Na vile vile nimesema kwamba serikali itashirikiana na TATO kupitia mpango wa Karibu Tourism Market ya hapa Arusha. Na ningependa maonyesho haya mawili yaende sambamba. Moja inafanyika mwanzoni kuanzia mwezi wa 5 na nyingine inafanyika mwezi wa 10. Na tuna capture markets zote za aina mbili.
Mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, mpaka hapa tunafikia tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Lakini kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho, ambapo kama ulivyojionea jinsi ambavyo wanawake wamekuwa wakitumia fursa mbalimbali zinazotokana na kuwepo kwa utalii wa kitamaduni kwa kujipatia kipato na kuboresha viwango vya maisha yao na jamii inayowazunguka. Hivyo usikose kuungana nasi katika sehemu nyingine ya kipindi hiki ambayo pia itaangazia kwa kina shughuli mbalimbali ambazo hufanywa na wakina mama katika vituo hivi ili kujipatia kipato.